Ni kutoka hapa katika shule ya Pre and Primary School ya Rimeta iliyopo hapa Mpanda, tunakuletea tukio maalum kabisa, si lingine isipokuwa ni graduation ya darasa la saba kwa mwaka 2023, na hii ni mahafali ya sita toka kuanzishwa kwa shule hii, na wanaokuletea matangazo haya moja kwa moja toka hapa si wengine isipokuwa ni Phinu Media. Hawa ni watu ambao ni professionals katika masuala ya videographing na photographing, na kwa kweli watakutengenezea video ambayo ni nzuri, na ndio maana shule hii makini ya Reimeta Pre and Primary School imeamua kuwatumia hawa watu wa kampuni hii makini kabisa kwa kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kwa niaba ya kamati ya maandalizi, uongozi wa shule na management kwa ujumla wake kukukaribisha wewe ambaye umechagua kuwa nasi leo hii tarehe 25 mwezi wa 9 2023 kuja kujumuika nasi katika mahafali hii ya sita ya shule hii. Ninaamini kwamba tutakuwa na wakati mzuri na hutajuta kwa nini umetenga muda wa thamani kuja kujumuika nasi hapa. Nakumbuka kwamba mgeni rasmi katika mahafali hii si mwingine isipokuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mpanda. Utaona kwamba mahafali hii imepewa hadhi inayostahili kwa sababu pamoja na mkuu wa wilaya, lakini wakuu wa taasisi mbalimbali za kiserikali na mashirika mbalimbali ya umma na sio ya umma watajumuika katika mahafali hii. Achana na wazazi na walezi, lakini na wadau mbalimbali wa elimu katika manispaa hii ya Mpanda watajumuika hapa, na hakika itakuwa ni tukio hili. Na kuomba uwe nasi tangu mwanzo huu wa mahafali hii, graduation ya sita ya shule ya Pre and Primary Reimeta Mpanda. Karibu sana, na mweji wako asubuhi ya leo si mwingine isipokuwa ni Dean of Ceremonies Ishmael Mwambapa. Karibu tujumuike nasi katika tukio hili ambalo hutajuta kulishuhudia. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Tegemeo Hamisi, ni mkuu wa shule ya Reimeta yenye mchepuo wa Kiingereza. Shule yetu ilianza tangu Januari mwaka 2015. Inachukua wanafunzi wa jinsia zote, watoto wa kike na watoto wa kiume, kuanzia shule ya awali hadi darasa la saba. Shule yetu imekuwa ikikua siku hadi siku, na sasa siku ya leo inafanya mahafali yake ya sita. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote katika mahafali ya leo, mahafali ya sita ya shule hii leo tarehe 25 Septemba 2023. Pia nichukue nafasi hii kwa wageni wetu kualika pia na kuwakaribisha kuchukua fomu za kujiunga na masomo kwa wanafunzi kuanzia awali hadi darasa la sita ambao wanaendelea. Siku ya leo ni siku ya furaha, niombe wote tujumuike pamoja. Karibuni sana na Mungu awabariki.
My name is Mariam Selem Issa.
My name is Nasra Sabit Kasim.
Today is our graduation ceremony.
I thank God I finished my primary level safely.
Thank you.
My name is Amandos. I am from Remeta Pre and Primary School. I am happy because today it is my graduation. I thank all of my teachers and all of our patrons and matrons. God bless you.
I thank God for the blessings which He has given us from the beginning of standard grade 7 till now. We have graduated today. My name is Malik Omar Sukari. I thank my teachers for cooperating with me since the beginning. I've started here at Remeta. We came when we were young and now we have finished today. This is our graduation ceremony. I'm so happy from being here, and they have just become with me. They have cared me. When I was sick, when I was just having problems, I went to them and they helped me. I thank so much this school. Thank you.
Na kwa kweli tunashuhudia kwamba watoto wameandaliwa na kuandalika, watoto wa darasa la saba hapa Remeta. Tusikie makofi mengi na vigelegele wazazi, makofi zaidi. Ni procession makini kabisa ya wahitimu watoto darasa la saba wakiongozwa kwa uzuri na bandi makini kabisa, na hivyo kuashiria kwamba shughuli yetu sasa imekwisha kuanza.
Namna hiyo watoto wamependeza, na kwa kweli tunashuhudia kwamba watoto wameandaliwa na kuandalika, watoto wa darasa la 7 hapa Raimeta Pre and Primary School. Namna hiyo nisikie makofi mengi zaidi kwa ajili ya watoto hawa. Oh yes, what a procession. Msafara mmoja mzuri sana. Msafara mmoja mzuri sana. Namna hiyo. Wow. Hii inaashiria kwamba wanayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwasafirisha kwa miaka 7 katika shule hii ya Raimeta Pre and Primary School, shule ambayo inafanya vizuri katika nyanja zote. Taratibu namna hiyo, watoto wa darasa la 7 kike wamekwisha kuketi. Imekuwa njema na kwa kweli ni uzoefu wa pekee. Kumbuka kwamba ni mahafali ya 6 ya shule ya Raimeta Pre and Primary School, shule ambayo ilianzishwa mwaka 2015, lakini kasi yake ya maendeleo ni zaidi ya 5G. Makofi mengi zaidi kwa Raimeta Pre and Primary School. Wow. Mheshimiwa mgeni rasmi, Acting Director, School Manager pamoja na Head Teacher, walimu, wafanyakazi wote, darasa la 7 wahitimu, wazazi, ndugu na majamaa, karibuni sana. Na kabla hatujakwenda kokote, nipende kutambua uwepo wa Mr. Gimbui. Mr. Gimbui, tafadhali popote pale ulipo. Mr. Gimbui, oh yes, yeye atatuweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwa sala, na baada ya hapo shughuli zetu zitaendelea. Kumbuka, this is the day the Lord has made and we shall rejoice in it. Kwa lazima tuanze na Bwana na kisha tutamaliza na Mwenyezi Mungu. Karibu sana.
Basi kwa heshima na taadhima, niwaombe wote tusimame ili tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa ulinzi wako na wema wako. Umetulinda, umetuongoza, tumefika katika viwanja vya shule ya Raimeta. Jina lako litukuzwe. Mbele yetu iko shughuli maalum ya mahafali. Tunaomba Baba na kuiweka mikononi mwako. Shughuli na programu zote zitakazoendeshwa tunazikabidhi mikononi mwako. Yeyote aliyekuja akatoke akiwa amebarikiwa. Jina lako litukuzwe Baba wa mbinguni, kwani tumeomba ni katika jina lako Yesu. Wote tuseme amina. Mungu awabariki sana.
Na hivyo ninayo heshima kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na itifaki ikiwa imezingatiwa, kuwaleta kwenu watoto wa madarasa tofauti tofauti kwa kuonesha program tofauti, maana wamekuwa wakiandaliwa kwa namna nzuri, vipaji vyao, viwango vyao vinakuzwa hapa Raimeta. Na hivyo kwa sasa tutaburudishwa na kushuhudia namna ambavyo watoto wa darasa la 5 wataonesha football commentary. Studio walete hawa vijana. Wakati huo wale watoto wengine waendelee kujiandaa. Karibu sana kwa ajili ya burudani nzuri, tuone vipaji vya nguvu kuwahi kushuhudiwa.
I will praise you among the people. From my presence I live the Lord, for you are worthy of my praise. I will praise you among the nations. I will praise you among the people. I will praise you, King of Kings. King of Kings. I will praise you, Lord of Lords. Oh, Lord.
Karibuni sana kutusikiliza. Karibuni sana wapenzi wa mpira wa miguu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa uliopo Dar es Salaam. Tunaenda kuona mpira wa miguu, tunaenda kujionea wenyewe mpira wa miguu.
Tunaona timu zikiingia uwanjani na wakienda kupiga picha za kumbukumbu. Hapo tunaona marefali wakiwaita captain na timu zote, na mpira umeweka kati, mpira unaanza.
Tunaona Yanga ndo anaanzisha. Clement anaondoka, Clement anafinya watu, Clement anaondoka, Clement anachonga cross nzuri kule akimtafuta pacha wake kule Aziz Ki. Aziz Ki anaondoka nao. Aziz Ki anakutana na kisiki huku Kapombe. Kapombe anaupiga pasi ndefu kule anaurudisha nyuma. Wow, Kapombe anaurudisha kwa Ali Salim. Ali Salim anauanzisha tena. Unamkuta Mohamed. Mohamed anautanguliza mbele, Mohamed anampatia Inonga, Inonga. Inonga anaupeleka mbele, Inonga. Inonga anaondoka nao, anakutana na Dickson Job. Dickson Job anampasia Yao Yao Jeshi. Yao Yao Jeshi anaondoka nao, Yao Yao. Yao Yao Jeshi anaondoka, Yao Yao Jeshi akimtafuta Aziz Ki. Yao Yao Jeshi anamtafuta Aziz Ki, Aziz Ki. Aziz Ki anaondoka na Aziz Ki.
Goli maridadi kabisa. Aziz Ki alimficha kanzu goalkeeper. Goalkeeper akalala chini. Goli maridadi kabisa.
Refari anaamuru mpira uanze katikati. Ali Salimu anaurusha katikati. Mpira unaanzishwa katikati, tunaona ya Simba ndio inaanzisha. Tunaona Aziz Ki amefunga dakika ya 40 kipindi cha kwanza. Haya, mpira unaendelea kule. Haya, tunaona washaanzisha, Saido anaondoka. Saido anaondoka na mpira. Saido anachonga cross nzuri kule akimtafuta Miquissone. Miquissone anaondoka nao. Miquissone anaondoka akimtafuta Chama. Miquissone anachonga, anavisha watu kazi. Kazi moja maridadi Tanzania, hata Yanga hawakutegemea. Wao, ipo sasa kwa Chama. Chama anagonga mwamba kule, inarudi ndani. 45 za kipindi cha kwanza zimekalimika. Twende tukasikie matangazo kidogo.
Asante sana Baraka Mpenja. Sasa tupo na wachambuzi wetu, niwakaribishe waweze kutuambia mpira ulivyoenda. Mwana Yanga, unaweza ukatuambia mpaka sasa tumeshaona Yanga wameshapata goli moja. Unaweza ukatuambia kocha aweze akafanyaje ili aweze kuimarisha timu yake zaidi ili waweze kulinda magoli yao?
Naona kabisa Yanga anacheza mpira mzuri. Kocha anatakiwa atoe wachezaji kadhaa kama vile Job amweke Mwamnyeto, kwa sababu Mwamnyeto yeye anaweza kukaba na ana spidi zenye anaweza kusafirisha hadi wapinzani wao wamefungwa. Asante.
Asante sana. Mwana Simba, unaweza ukatuelezea ukatuambia mpaka sasa Yanga wameshaongoza goli moja na Simba wameongozwa. Unaweza ukatuambia hakuna makosa yote yaliyofanyika uwanjani?
Mengi yamefanyika sana, kwa sababu pale yule beki nilivyomuona, maana hayuko vizuri kwanza, hata akabi. Kwa hiyo pale kocha anataka amtoe huyo beki, amuingize beki mwingine.
Amweke pale hata Inonga, maana Inonga amekaa beki, maana Inonga ni beki. Sasa anawezaje kumweka benchi? Anatakiwa amuingize ndani au wewe una
Nimewaelewa wachambuzi wangu, asanteni sana.
Sasa tunarejea katika kipindi cha pili, uwanja wa Benjamin William Mkapa, dabi ya Kariakoo. Haya, tunaona sasa refari anaamuru mpira uanze katikati. Simba sawa anaanzisha. Haya, tunaona Miquissone anachomoka na mpira pale. Miquissone anaminya watu kule. Miquissone anaondoka nao. Miquissone anataka achonge cross nzuri akimtafuta Saido. Saido kapokea mpira kwa Mix, kutoka Miquissone kwa Miquissone. Saido anaondoka nao. Saido anaminya watu. Saido anachonga cross kule. Goal! Sekunde ya 3 kipindi cha pili. Wow! Saido anachonga cross nzuri kule.
Ni goli maridadi kabisa. Hapa tunaona timu, tunaona Simba waki goli maridadi kabisa. Diarra anajiuliza nilifanya makosa gani hapa mpaka goli likatokea.
Tunaendelea na mechi yetu, tunaona mashabiki wa Simba wanainua vichwa, wa Yanga wanalaza vichwa chini. Wana Yanga wanaendelea kupepeta mchele na kuruhusu njiwa kupeperuka. Haya, tunaendelea na mpira wetu. Yanga, refari ameshaamuru mpira uanze katikati. Haya, wanaanzisha Yanga. Haya, tunaona anampatia Clement, Clement anaondoka nao. Clement anaurudisha nyuma kule kumtafuta Aziz Ki, Aziz Ki tena anaurudisha nyuma kwa Dickson Job. Dickson Job anampasia Max. Max anaondoka nao. Max anafinya watu. Max anapitisha tobo moja maridadi mpaka Simba ya kutegemea kule. Haya, Max anamtafuta Aziz Ki kwa mara nyingine. Aziz Ki anachomoka nao tena. Aziz Ki anaondoka. Aziz Ki anamtafuta Max mshambuliaji. Max anaondoka nao. Max yupo langoni. Max goal!
Yanga wanaachia njiwa mwingine aende. Yanga hawa wanaachia njia, wanapepeta mchele, wanapepeta mchele.
Haya, Yanga tunaona wanashangilia kwa mara nyingine mpaka sasa dakika 35 kipindi cha pili. Tunaona Yanga wanaongeza lingine, ni 2-1. Tuone nani ni mbabe, lango lipi litacheka na lipi litanuna. Haya, tunaendelea na mechi yetu. Haya, tuna Simba anaanzisha, wanaurudisha nyuma kwa Mohamed. Mohamed anaondoka nao. Mohamed anapiga cross nzuri kule akimtafuta Chama. Chama anaondoka nao. Chama anarudisha kwa Kanoute. Kanoute anaondoka nao, anampatia Ngoma. Haya, Ngoma anachomoka, Ngoma anaondoka nao. Ngoma anapiga cross nzuri akitafuta Miquissone. Miquissone anakutana na kisiki kingine kule, Dickson Job, beki mzuri kule. Dickson Job anamtafuta Yao Yao. Yao Yao anaondoka nao, Yao Yao anamtafuta Aziz Ki, Aziz Ki hapatikani. Wow. Haya, Yao Yao anaondoka nao. Yao Yao anaondoka. Yao Yao anaondoka nao, mpira anakutana na kisiki Kapombe. Kapombe anaurudisha tena. Unamkuta Chama. Chama anachomoka. Chama anaondoka nao. Chama anaondoka anampatia Miquissone. Miquissone anaurudisha tena kwa Ngoma. Ngoma anaondoka nao. Ngoma!
Goli la pili kwa Simba. Timu zote zina magoli mawili.
Tunaona Simba wanainua vichwa kwa mara nyingine. Haya, mpira unaendelea. Haya, mpira unaendelea kule, Yanga wanaanzisha. Yanga anaanzisha katikati. Clement anaondoka nao, Clement anaondoka nao. Clement anampasia Yao Yao nyuma kweli. Haya, Yao Yao anaondoka nao. Yao Yao anampasia Dickson Job. Dickson Job anachomoka. Dickson Job. Dickson Job anataka mtafute kule Aziz Ki tena.
Haya, Dickson Job anaondoka nao. Dickson Job akimtafuta Azizi Ki, anachonga cross moja maridadi, inamkuta Azizi Ki anakutana na Kisiki kule Kapombe. Haya, tunaona Kapombe bado anaondoka nao. Kapombe anaenda, Kapombe, Kapombe, Kapombe anamtafuta Chama. Chama anakosa goli kule, inagonga mwamba kule, inarudi ndani. Dakika ya 90, kipindi cha pili kinakarimika namna hiyo. Tunaona Simba na Yanga lango zote zinacheka, hamna mbabe mpaka hapo. Dabi ya Kariakoo. Mtangazaji wa siku ya leo ni Baraka Benja. Twende tukasikie matangazo kidogo.
Asante sana, asante sana.
Tushauriwe.
What an exhibition. Now we have just watched it for free. Otherwise tulipaswa kulipia. Hata hivyo, sponsors wetu wa leo ni darasa la saba. Makofi mengi kwa Standard 7. Wow, pamoja na Raimeta Pre and Primary School wametusogezea maonesho ambapo tunatazama bure kabisa. Kumbuka ni mahafali ya sita ya darasa la saba hapa katika shule ya Raimeta Pre and Primary School. Vile vile wanaokuja sasa si wengine kwa ajili ya performance ya wimbo ni class 5 and 6. Class 5 and 6 ambapo watafuatiwa pia na class 2. Baada hapo tutawajuza nini kitafuata. Studio walete class 5 and 6. Makofi mengi kwa class 5 and 6.
Nikirukaruka nikiimba.
Mengi kwa kwaya ya class 5 and 6. Wao namna hiyo wanaondoka baada ya performance moja ya kibali kwa ajili ya wimbo pamoja na story, lakini kwa sasa wanaokuja si wengine isipokuwa ni class 3 kwa ajili ya performance ya wimbo. Studio walete class 3. Namna mwalimu bila shaka anaenda kuweka vitu sawa. Kumbuka kwamba ni mahafali ya sita hapa Raimeta Pre and Primary School, na bila shaka imekuwa siku njema na hakuna atakayejuta kwa nini ametenga muda wake wa thamani kuja kujiunga nasi katika mahafali hii. Wanaokuja sasa ni class 3 kwa performance ya wimbo na studio walete tafadhali.
Nihesabu baraka zako, nijue kuombea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba, nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nifunze Baba.
Ni furaha tele sona kifani kuona wenzetu leo wahitimu, wamekazana kwa raha na karaha, hatimaye leo wamemaliza. Tufurahie, tushangilie, tuwapongeze, tuwaombee. Sekondari sasa wainyemelea. Mwenyezi Mungu awe nanyi daima. Walimu wote wameshirikiana kufundisha yote yaliyofaa, mitihani mingi nayo mfanya, nategemea ufaulu mnono. Tufurahie, tushangilie, tuwapongeze, tuwaombee. Sekondari sasa wainyemelea. Mwenyezi Mungu awe nanyi daima. Tegemeo naye Mwalimu Abeli, Masanja Dona, Dastani na Mabele, Masilingi wote kwa pamoja wameshikana mikono kwa umoja. Tufurahie, tushangilie, tuwapongeze, tuwaombee. Sekondari sasa wainyemelea. Mwenyezi Mungu awe nanyi daima. Sasa nyumbani maisha mwaendea, na mwaka mpya sekondari mwaenda. Mfikapo huko zingatia yote, shikeni yote mtakayofundishwa. Tufurahie, tushangilie, tuwapongeze, tuwaombee. Sekondari sasa wainyemelea. Mwenyezi Mungu awe nanyi daima. Mzee wetu, mkurugenzi wetu, tunakushukuru kwa mema unayofanya, hadi tunafurahia kusoma. Raimeta bora iso na mfano, kufurahie, tushangilie, tuwapongeze, tuwaombee. Sekondari sasa wainyemelea. Naombea kwa Mola mpaji, awapatie kila lililo jema. Kwa elini tutazidi kuonana, tufurahie, tushangilie, tuwapongeze,
Hiyo ilikuwa ni kwaya ya darasa la tatu, nami niwaombe makofi mengi kwa ajili yao. Wao wamefanya vizuri sana, asante sana. Sasa tutasitisha programu hizi kwa muda kuruhusu parade ichukue nafasi yake. Mabibi na mabwana, tukae kwa utulivu.
Mgeni wetu rasmi anaingia, amesindikizwa na vikosi maalum vya ukakamavu kutoka Rainmaker English Medium School wakiwa na beji maalum kabisa. Watakapokuwa wanafika, mgeni rasmi atakapofika, basi naomba wote tusimame ili kusherehesha vizuri tukio letu. Wanakuja kwa mwendo wa pole. Anayeongoza gwaride la leo ni Baraka Sabuni, ndiye kamanda mkuu wa gwaride. Lakini Mwishe Nyandega anaongoza kikosi cha wasichana. Vijana ni wakakamavu. Kikosi hiki kinaongozwa na Elicia John, ni kikosi maalum pia hiki. Nadhani mnawaona walivyogangamana. Ukumbi wote tunaweza sasa kusimama. Mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya naona ameshafika na jopo lake. Tunaweza wote kusimama sasa, wageni waalikwa, wakati vikosi vinaingia na mgeni rasmi anakuja, ni mkuu wetu wa wilaya. Naona watoto wanaingia kwa ukakamavu kabisa. Vikosi vinaingia, ndio kikosi cha mwisho hiki, na chenyewe kiko vizuri kabisa. Lilian Matandiko ndiye anaongoza hiki kikosi. Makofi tafadhali wakati mgeni rasmi anaingia, tufuate huu mdundo. Ndio. Makofi, makofi tafadhali wageni waalikwa. Baada ya hapo watoto wetu watatoa heshima kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka. Alafu MC Dr. PhD Order Dr. Ishmaeli atakuwa anaendelea sana utaratibu mwingine.
Red, hot, right turn. Red. Salute when you are going to sing the national anthem.
Hawa ni wa kike. Wanafunzi pigeni makofi, wapongezeni walioshiriki leo. Makofi tafadhali. Ndio. Wahitimu mbona mpigi makofi? Njuguna. You are letting me down. Ndio. Tupige makofi. Ndio. Kama ulikuwa hujaleta mtoto Leimeta, nafasi bado zipo. Mlete tumfundishe darasani, tumfundishe ukakamavu, tumfundishe maadili, kumwandaa kuwa raia mwema. Tafadhali. Naona hawa ni watoto wadogo lakini wanafanya sha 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 sha, salute salute sha. Naona wanapita mbele ya mgeni rasmi wakiwa wamependeza kabisa. Wengi hapa wapo watoto wa chekechea wanafanya vizuri kabisa. Wanapita mbele ya mgeni rasmi wakiwa wamekakamaa kabisa. Sio zoezi dogo kuwafundisha watoto gwaride. Wale mliopitia JKT mtafahamu kwamba sio zoezi dogo hili. Naona sasa wanakata mikono, unaweza kuketi mgeni rasmi wanapokuja kwa mwendo wa haraka sasa. Haya, by changing the motion from quick march to slow march. Motion change. Naona sasa
Wanakuja watatu watatu. Tutaomba tena kwa heshima jukwaa kubwa kusimama wakati wanaenda kutoa heshima tena. Wako watatu watatu hapa. Hey, namuona Fatuma hapa, binti wa watu hapa anajituma kabisa. H, kwa kweli namuona Pauline Krita anapiga heshima kwa mara ya mwisho kwa dada yake hapa. Makofi, makofi jamani. Ndio Raimeta hii. Upati ladha kama hizi sehemu nyingine. Unaona hao? Hawa wana tracksuits. Aha. Kwa kweli inapendeza ipendezi. Kwa nini mtoto wako asome kwingine na sio Raimeta? Fomu zipo, ada nafuu, mtoto anapata kila kitu. Na mimi nashawishika hapa. Anko Peter njoo nao na wewe sasa huko ukiwa unafunga. Unaona sasa wanapopendeza wenye blue blue hawa. Namuona Kaili Paul, huyu ni Charity Kipala. He, he. Watoto wanarusha miguu. Kisha Moses naye. Haya. Hawa nao wanaaga sasa. Kama una shughuli unahitaji matarumbeta ndo hawa. Na mimi napita. Mgeni rasmi unaweza kuketi. Dr. Ishmaili, now you can proceed. Hawa wanatoka wanaenda kuchukua nafasi zao sasa.